Rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza, Mungu leo ametupa neema tujifunze jambo ambalo litatusaidia kama watu ambao tunahitaji tuwe na mahusiano yenye furaha, amani, lakini pia yenye kuleta ndoa na kutimiza makusudi ya maisha yetu. Sasa leo tunataka tudiscuss juu ya jambo hili ambalo limewakumba wadada wengi na wakaka wengi. Wengi unaweza kuwa na mchumba ambaye kihalisia unaona kabisa huyu ametumwa na Mungu, kulingana na vile vigezo, kulingana na ule upendo uliokuwa naye, lakini pia kulingana na malengo mliokuwa mmejiwekeza na uwazi kwenye process. Lakini unashangaa ghafla mambo yanabadilika, yule mtu anabadilika, tabia zinabadilika na yule mtu anaondoka. Muda mwingine si kwamba kwa sababu ya kuondoka yeye ilikuwa ni kwamba hakuwa mtu sahihi, au kuondoka kwake kwamba inawezekana umefanya makosa ambayo yamesababisha. Muda mwingine kuondoka kwa yule mtu ni hasira ya Mungu kwamba unafanya kitu kisicho sahihi kwenye uchumba. Kumbuka, tunapokuwa kwenye uchumba, kufanya tendo la ndoa, tendo la ndoa ni la ndoa. Kwa hiyo tunapofanya kabla ya ndoa tunamkasirisha Mungu. Tunapomkasirisha Mungu, Mungu anaiondoa ile baraka ya ndoa na maelewano na upendo kwa wale wahusika. Kwa hiyo shetani anakuja. Yohana 10:10 anakwambia shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu Kristo Bwana wetu amekuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo sasa akishaondoka mfalme wa amani Yesu Kristo, kwa sababu hataki dhambi, yeye ni mtakatifu wala hafurahii dhambi. Kwa shetani anavuruga, anawashtaki kwa Mungu, kwa Mungu anampa go ahead ya kuleta machukizo. Ndio maana unashangaa, oh, mara ghafla mtu anaanza kukasirika ovyo, ghafla mtu anakatia mawasiliano, ghafla mtu analeta kisingizio, ghafla mtu analeta kikwazo, ghafla mtu anakwambia mimi na wewe kuanzia leo hakuna. Au muda mwingine anatengenezwa mtu mwingine anamchukua mwenzi wako. Kwa nini? Kwa sababu yule mtu hayupo kwenye uwepo wa Mungu. Ina maana sasa anakuwa anaongozwa na shetani. Mtu yeyote anayetenda dhambi yoyote, ina maana ni mtumwa wa dhambi na ni baba yake ni shetani. Kwa hiyo usijilaumu kwamba kwa nini mahusiano yako yamevunjika na wakati yalikuwa yanaonekana kuwa mazuri na yenye kuleta matokeo na yalikuwa ni kama yameletwa na Mungu. Ni kwa sababu wewe ni mtu ambaye unajifanya unaomba, unasali, unamjua Mungu, lakini unamtenda dhambi kwa kuzini, kwa kufanya uchafu na kufanya vitu ambavyo ni vya ndani ya ndoa, unavifanya kwenye uchumba. Wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, unafanya upumbavu huo ndani ya uchumba kabla ya ndoa, unazini, wengine unafanya mambo yasiyofaa. Hayo yote ndo chanzo chako cha kustruggle kwenye uchumba, ndo chanzo chako cha kuzalishwa na wanaume na kutelekezwa, ndo chanzo chako kaka cha kuibiwa fedha nyingi mpaka leo wanawake wanakukataa, ndo chanzo chako cha kukosa nyota ya mafanikio, ndo chanzo chako cha kuharibiwa maisha yako kwa sababu ya zinaa. Kwa nini nasema hivyo? Kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 mpaka 20, maandiko matakatifu yanasema kwamba atendaye dhambi nyingine yoyote anatenda dhambi nje ya mwili wake, lakini anayezini, anayefanya uasherati, anayefanya uzinzi anafanya dhambi juu ya mwili wako. Sasa anakwambia Mungu anasemaje? Je, hamjui kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ni roho anayehitaji usafi, anayempendeza Mungu. Mwanadamu asiyempendeza Mungu, roho chafu inamvaa ambaye ni shetani. Kwa hiyo uchafu unamvagaa. Lakini pia neno lingine linasema kwamba kwa nini kuvitwaa viungo vya Kristo, viungo vyako vya Mungu, na kuvifanya viungo vya kahaba? Hamjui kuwa mtu yeyote anayeungana na kahaba ni mwili mmoja na kahaba? Kwa sababu maandiko yanasema mtachukuana, mtakuwa si wawili tena, mtakuwa mwili mmoja. Kwa unapoona unazini, na maana ni kahaba na anazini na kahaba. Hata kama mlikuwa na promise za ndoa, mpaka ili ndoa iweze kutambulika ni pale mnapolipiana mahari vizuri, mkaelewana. Hata kama hujafunga ndoa ya kanisani, lakini cha kwanza hakikisha unalipa mahari, kwa sababu tunamuona Yakobo baada ya kulipa mahari Kwa Lea miaka 7 amefanya kazi kwa Raheli ndo akapewa Lea. Kwa hiyo ikabidi tena afanye kazi miaka 7 ndipo akapata Lea. Lakini tunamuona Rebeka anaenda analipa mahari, anambeba na wanaenda kuishi wote. Kwa hiyo hatujaona, na kwenye Biblia huwa hakuna sehemu inaonyesha kwamba kufunga ndoa. Sasa kufunga ndoa kanisani ina maana ni kuachilia baraka, lakini ndoa namba 1 ni maridhiano kati ya wazazi wa pande mbili na wale wenzi wa pande mbili na kulipa mahari. Kwa hiyo kulipa mahari ni chanzo cha muunganiko wa ndoa, kwa sababu hicho ndo kigezo, kwa sababu mwanamke si bidhaa ambayo haina thamani, lazima ulipe kwa sababu wamekutunzia. Na kumbuka mwanamke yule anaenda kwako mwanaume, kwa hiyo atakuwa ni kwako. Kwa hiyo lazima ulipe chochote kwa wazazi wa yule mama, kwa sababu kama shukrani kwamba mtu amekulelea, mtu amekutunzia. Sasa wewe unayezini kabla ya kuolewa, wewe ndo unayejipoteza. Mwanaume baadaye anaweza kumpata mwanamke mwingine, lakini wewe mwanamke unayejiachilia ukazini kabla ya kuolewa, unapoteza thamani yako na utastruggle, utazalishwa, utatelekezwa na utaishi maisha yasiyo na maana hapa duniani. Na wewe kaka unayezini kabla ya ndoa, utakosa amani, utakosa furaha, wachumba watakukataa, utakuwa ni kituko hapa duniani, na mwisho wa mwisho unakosa ndoa. Kumbuka, unaporudi wewe mwanadamu kwenye msingi ya Mungu, msingi ya Yesu Kristo, kila alichokisema, ndipo utakapoweza kupata baraka za ndoa, baraka za uchumba. Lakini tofauti na hapo, utastruggle sana, utasweti sana, utatumia akili nyingi sana na kujitoa kwa wanaume na kwa wanawake wengi, lakini mwisho wa mwisho utaambulia kilio na kusaga meno. Badilika, mwamini Yesu Kristo, mwamini Mungu na tembea katika sheria ya Bwana, utakuwa salama na utapata ndoa Kristo. Kumbuka tuna ushauri, tuna vitabu na mamilioni ya watu wanapata matokeo. Na baada ya utafiti nikagundua hiyo ni sababu kubwa. Unapomwasi Mungu, Mungu ataruhusu shetani akumalize. Lakini ukimrudia Mungu, ukadumu kwenye misingi mizuri ya Mungu, Mungu ataachilia baraka ya kupata kile kitu kirahisi na neema ya Mungu itakuongoza. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.